Wiki ya simulizi ya biashara.
We've been waiting for so long. We've been
Karibu kwenye channel yetu ya How to Start Business, na kama nilivyosema tuko kwenye wiki ya biashara za mtandaoni na sasa tuna discuss mambo ya content creation. Hivi unatumia masaa mangapi kwa siku kwenye TikTok au YouTube? Masaa 2, 3 au 4? Hivi unajua kwamba wakati wewe unateketeza bando yako kuangalia video za kuchekesha, kuna kijana mwenzako hapa hapa Tanzania anatengeneza mamilioni kwa kutengeneza hizo video? Ndiyo, ni kweli kabisa. Content creation sio tena kujifurahisha au kupoteza muda. Ni biashara kubwa, ni ajira rasmi. Na leo kwenye video hii ya 4 nitakuonyesha jinsi unavyoweza kubadilisha simu yako ya mkononi kuwa ofisi yako. Acha kulalamika hakuna ajira wakati umeshikilia dhahabu mkononi kwako. Na sasa hebu twende kazini. Karibu tena kwenye channel yetu ya How to Start Business Channel. Kama umekuwa nasi tangu mwanzo wa wiki hii, unajua tuko katikati ya series zetu maalumu ya wiki ya biashara ya mtandaoni. Kwenye video ya kwanza tuliongelea mambo ya freelancing, na ya pili tukaangalia mambo ya e-commerce, na hii iliyopita tumeangalia mambo ya digital products. Leo tuko kwenye video ya 4 na tunaongelea kitu ambacho kinaonekana rahisi lakini wengi wanakikosea. Nacho ni content creation kama biashara. Leo sitakwambia tu fungua channel. Hapana, tutajadili jinsi ya kuichukulia hii kama kampuni, jinsi ya kupata pesa hata kama huna views milioni 1, na mbinu ya kupata matangazo, yani brand deals, hapa hapa Bongo. Kama wewe ni graduate au kijana unayetafuta njia ya kutokea, hii video ni kwa ajili yako. Hakikisha umesubscribe na kugonga like ili twende sawa. Sasa kwenye content creation tunaanza na swala la kubadilisha mtazamo wako. Kosa kubwa ambalo vijana wengi wa Kitanzania wanafanya wanapoingia kwenye YouTube au kwenye TikTok ni kuingia kwa lengo la kupata umaarufu. Sikiliza nikwambie ukweli mchungu. Umaarufu haulipi kodi. Influence ndio inalipa kodi. Kama unataka kufanya hii kama ni biashara, lazima ubadilishe mtazamo. Wewe sio mchekeshaji au vlogger. Wewe ni media company. Unamiliki kituo cha habari au burudani. Unapochagua nini cha kuposti, jiulize. Hii content itamtatulia nani tatizo? Au inamburudisha nani kiasi kwamba atataka kurudi tena? Hapa Tanzania soko bado ni changa sana kwenye maeneo ya elimu, yani educational content. Kila mtu anataka kuchekesha. Lakini je, unajua kuna pesa nyingi kwenye kufundisha watu jinsi ya kutumia Excel, jinsi ya kupika mapishi ya kisasa, jinsi ya kufanya makeup, au hata reviews za simu na vifaa vya ujenzi? Kabla hatujaendelea, chagua niche yako. Usichanganye mambo. Usiweke video ya mpira leo, kesho mapishi, kesho kutwa siasa. Ukifanya hivi, algorithm itakuchanganya na watazamaji watakukimbia. Chagua kitu kimoja unachokipenda na unachoweza kukiongea bila kuchoka au ambacho kina soko. Sasa hebu tulinganishe YouTube pamoja na TikTok na kuona wapi unastahili kuanza kutengeneza content zako. Swali ambalo ninaulizwa sana na wadau ni hili: nianze YouTube au TikTok? Sasa jibu ni kama ifuatavyo. Zitumie zote, lakini kwa malengo tofauti. Hapa Tanzania, TikTok ndiyo njia rahisi zaidi ya kukua haraka, yaani viral potential. Algorithm za TikTok ni rafiki sana kwa watu wapya. Unaweza kuweka video leo na ikatazamwa na watu 100,000 kesho, hata kama huna followers. TikTok inakupa brand awareness kwa haraka. Lakini YouTube ndio nyumba ya pesa ndefu, yaani long term income. Video ya YouTube inaishi miaka. Video uliyoposti mwaka 2023 inaweza kuendelea kukuingizia pesa mwaka 2026. Kwa sababu YouTube ni search engine, watu wana search vitu. Mkakati wangu kwa vijana wa Kitanzania ni huu. Tumia TikTok kama chambo. Tengeneza video fupi zinazovutia, kisha waelekeze watu kwenye YouTube kwa ajili ya video ndefu na maelezo ya kina. Kwa mfano, kwenye TikTok onyesha matokeo ya biashara yako, yaani sekunde 30. Kwenye YouTube fundisha jinsi ulivyofanya, hapa sasa ni dakika 10. Hii inaitwa funneling strategy. Sasa hebu tuangalie jinsi ya kuingiza pesa. Wengine wanasema monetization in Tanzania. Hii inahusu nini? Sasa tuko kwenye kiini cha somo. Pesa inatoka wapi? Wengi wanajua AdSense tu, yaani zile za matangazo ya Google. Ukweli wa mambo ni kwamba kwa soko la Tanzania kutegemea AdSense pekee ni ngumu kama huna views milioni 1. CPM yetu bado ipo chini ukilinganisha na Marekani. Lakini usijali, kuna njia nyingine tatu za uhakika za kupiga pesa ndefu hapa Bongo. Ya kwanza ni local brand deals, yaani udhamini wa ndani. Hii ndiyo dhahabu. Usisubiri Vodacom au Tigo wakutafute. Anza na wafanyabiashara wa kati. Kama chaneli yako inahusu fashion, nenda Kariakoo, ongea na wenye maduka ya nguo, waambie nina followers 5,000 wanaopenda fashion, na nikivaa nguo zenu kwenye video zangu nitawatajia dukani kwenu kwa shilingi kadhaa. Biashara nyingi zinataka wateja na wewe ndiye utakuwa ni daraja. Njia ya pili ya kuingiza fedha ni affiliate marketing. Kumbuka zile video nilizozungumzia kwenye e-commerce. Unaweza kuuza bidhaa za watu wengine. Kama unaongelea simu, weka link au namba ya simu ya muuzaji kwenye description. Kila mteja anayetoka kwako unapata commission. Hii inafanya kazi sana Instagram na kwenye YouTube. Njia ya tatu ya kuingiza fedha ni kuuza huduma au bidhaa zako. Kama wewe ni mtaalamu wa graphics, tumia YouTube kuonyesha ujuzi wako. Kisha wateja wakulipe ufanye kazi zao. YouTube ni CV yako inayoonekana duniani nzima. Usitegemee YouTube ikulipe. Itumie YouTube kuleta watu watakaokulipa. Sasa hebu tuangalie umuhimu wa vifaa pamoja na uthubutu. Hii inahusu nini? Najua unawaza nini sasa hivi. Lakini kaka, mimi sina kamera ya Canon, sina taa za studio, sina mic nzuri. Acha visingizio. Simu ulionayo mkononi, hiyo hiyo unayotumia kuangalia video hii, inatosha kuanza. Siri kubwa ni audio na lighting. Huna ring light? Simama mbele ya dirisha wakati wa jua.
Hiyo ni taa bora kuliko zote. Huna maiki? Tumia earphone zako au sogea karibu na simu wakati unarekodi. Kitu kinachoua ndoto za vijana wengi sio kukosa kamera, ni kukosa consistency, yaani uthubutu wa mara kwa mara. Algorithm inapenda watu wanaoposti mara kwa mara. Usiposti video moja ukapotea miezi 2. Panga ratiba. Video moja kwa wiki YouTube, video tatu kwa wiki TikTok. Fanya hivyo kwa miezi 6 bila kuacha, na nakuahidi utaona matokeo. Biashara ya content inahitaji uvumilivu. Usikate tamaa mwezi wa kwanza. Jenga community, jibu comments za watu, jenga uaminifu. Mpaka hapo tunakaribia kumaliza kipindi chetu, na leo tulikuwa tunazungumzia mambo ya content creation, na nafikiri nimekueleza mambo muhimu. Sasa iliyobaki ni kazi kwako uweze kuona jinsi ya kutengeneza pesa kwa kutengeneza content. Sasa kabla sijamaliza kipindi, nina wito nataka kuutoa, na wito wenyewe ni kama ufuatavyo. Kumalizia hii video ya nne kati ya video tano katika hii wiki yetu ya biashara mitandaoni, nataka nikupe changamoto. Kama umekuwa ukiwaza kuanza, leo ndio siku. Usisubiri uwe mkamilifu. Anza na ulichonacho, anza ulipo. Content creation ni biashara halali na inalipa sana kwa vijana wa Tanzania walioamua kuichukulia serious. Hii ilikuwa video ya nne kwenye wiki ya biashara mtandaoni. Natumaini umepata kitu cha kubadilisha maisha yako. Kama umependa video hii, tafadhali gonga like ili YouTube isambaze kwa vijana wengine. Na muhimu zaidi, subscribe na uwashe kengele ili usipitwe na video zijazo ambazo tutazidi kuchimba madini ya biashara. Niandikie kwenye comment unataka kuanzisha channel inayohusu nini. Nitapita kusoma na kutoa ushauri. Mimi ni mtangazaji wa hii video, naitwa Ali Mwambola. Tukutane kwenye video zijazo zinazotolewa na How to Start Business. Na kama nilivyosema, wiki hii ni wiki yetu ya biashara za mtandaoni, na hii ni video ya nne kati ya tano, na inayokuja ni ya tano, ndio tutakuwa tumemalizia wiki yetu ya biashara ya mtandaoni. Asante na karibu tena. Wiki ya simulizi ya biashara.